Ndugu mpendwa unayenitazama, karibu tuweze kutafakari Injili ya siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2020. Tuko katika Juma Takatifu au Holy Week ambayo tuliweza kuanza hapo jana katika kuadhimisha Jumapili ya Matawi. Mimi ni Padre Raphael Kanga kutoka kanisa la Holy Ghost Cathedral hapa Mombasa. Na tunasoma leo Injili ya Yohane sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Marta akamtumikia, na Lazaro alikuwa pamoja na wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuhurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu akasema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Uyahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja. Kwa ajili yake Yesu, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, kwa maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu basi mpendwa, naye nitazama, tupokee ujumbe wa Mungu katika somo hili la leo, na labda tu kutaja machache ambayo yanajitokeza vizuri katika somo hili. Kwanza kabisa tunamwona Kristu ambaye katika kupakwa mafuta na Mariamu, tunaona maandalizi na matayarisho ya kwamba Kristo anaelekea katika kifo, Kristo anaelekea katika njia ya kuyatoa maisha yake. Hii ilikuwa ni ishara tu ambayo ilitumika kuweza kuashiria ile hali ya vile ambavyo Kiyahudi mwili huhifadhiwa baada ya kifo. Na pale pale tukapata fundisho, kwa sababu Yuda Iskariote, na nakukumbusha mpendwa unayenitazama kwamba habari za Yuda Iskariote tutasikia sana kuanzia sasa na kuendelea, kwa sababu kilele cha yote ni ule usaliti ambao aliufanya kumsaliti Bwana wetu Yesu Kristo. Yuda akawa analalamika, anasema, mafuta haya ni ghali mno kuharibiwa hivi, kwa nini yasiuzwe na zile pesa kuweza kuwasaidia maskini? Na Yesu alimfahamu Yuda, alimjua vizuri kwamba Yuda ni mwizi. Yeye alikuwa yeye mweka hazina, ndiye anayetunza fedha, na alikuwa akichukua mle katika ule mkoba ili aweze kujisaidia mwenyewe. Hebu mpendwa unayenitazama, hapa kuna ujumbe ambao lazima tuuchukulie kwa uzito, kwamba Kristo anatufahamu zaidi hata kuliko vile tunajifahamu sisi wenyewe. Alimfahamu Yuda Iskariote kwamba yeye ni mwivi na kwamba nia yake haikuwa nzuri, na huku alitaka aonekane kwamba nia yake ni nzuri. Na hapo kuna changamoto, kwa sababu Yuda naye si kwamba tu alikuwa ni mwizi, lakini hata baadaye, na tutasikia katika somo la hapo kesho, yeye anamsaliti Kristo.
Kwa hivyo kuna mengi sana ambayo Injili hii inatualika tuweze kuyatafakari. Tujue kwamba Mungu anatufahamu vyema na kwamba si wengi tunaitwa na tumeitwa, sisi ni Wakristo tu wengi, lakini wakati mwingine hatuja hitimu vyema. Wakati mwingine tunakuwa kama Yuda, tunafanya mambo ambayo ni kinyume, huku tukitaka kujipendekeza na kuonekana wazuri. Basi tumwombe Mungu baada ya kusikia somo hili, ili tukageuze nia na mawazo yetu na matendo yetu, tugeuze mienendo yetu, na hasa kwa msaada wa kipindi hiki cha Juma Takatifu, ili katika kushiriki kifo cha Kristo hapo siku ya Ijumaa Kuu tukaweze kufufuka naye hapo siku ya Jumapili ya Pasaka. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji. Mimi naitwa Padre Raphael Kanga. Nakubariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu